Hatimaye nikukaribishe katika bonge la dude, bonge la picha wanaita Jini Mahaba kutoka MVC The Magic Voice Crew na DULLAY the Lady J, the Untouchable, the best in town. All the way from MVC The Magic Voice Crew kama kawaida. Basi ni baada ya kumaliza hatua ya tano, hatimaye ni katika episode ya sita, hatua ya sita sasa ya moto huu mbora ita Pishachini, Malkia wa Giza, Jini Mahaba. Inakaa bomba zaidi. Sasa tuone kwamba ni nini ambacho kinaenda jili, nini ambacho kinaenda fuata. Oh yeah. Basi kama kawaida, wakati hayo yote yanaendelea, upande wa juu anaonekana Rani akipita kule katika ukuta. Amrita na mume wake waliweza muona.
नहीं, कोई नहीं है यहाँ।
Akaambia kuna mtu yote ambaye anaitwa Rakshit, wewe niite Rocky.
रो या भाई से कुछ भी
Sasa ananyosha kidole kwamba huyo Rocky huyo. Akaambia msiniite Rakshit.
ये रक्षित थोड़ा।
Okay, nimekuelewa Rakshit. Lakini unajua Rakshit ni jina zuri pia. Rocky. Sasa Rani alishamtamani Rocky, jini mahaba huyo. Tayari alishamtamani Rocky.
अरे अमृता, हुआ कुछ परेशान लग रही हो?
Amrita, shida nini? Mbona kama vile una wasiwasi? Kaambia hapana, sina wasiwasi kabisa.
नहीं, आपको
Kama basi kula hiki babli.
हम तो खाएंगे।
Ngoja nionje. Lakini kweli ulikuwa na wasiwasi. Mama la mama amemtamani Rocky. Haya. Yeah. Pratiki yuko pale pia. Okay kaka, akamlisha.
कुछ कहना है।
Okay, nataka niseme jambo.
आप लोग मेरी wedding preparation अच्छा से।
Nataka muandae ndoa kwa ajili yangu, si ndio? Ah, yes, of course.
So are you ready?
Uko tayari Rocky? Akamwambia of course. Let's go. Niko tayari. Haha. Mama la mama juu ya ukuta anacheka, anajua tayari. Rocky amemkubali sana Rocky. Hatimaye sasa ni upande wa pili leo. Kuna bonge la chopa inaonekana linaingia pa India katika airport. Binti ambaye tuliweza kumwona kule London hatimaye sasa ameingia nchini India.
Finally India आ ही गई।
Mwisho wa siku nimefika India. Yule binti yule ambaye walimuita Pavitra hatimaye sasa amefika India, na anatoka katika ile familia ya Pandit Ji ambaye alikuwa ni anamuomba sana Mwenyezi Mungu Hanuman.
जाइए girls,
Okay, girls get her ready. Mwandaeni. Rocky akaambia uweze kumwandaa.
ये वाला
Hii ngoja nikuangalie. Rocky ni mzee wa stylish, mambo ya stylish style nini? Kwa kitu ambacho anapenda anachagua. Kinachomchukiza basi anakataa. Basi Nikita akaendelea kuandaliwa. Kumbuka Nikita ndo mtoto wa Pratik pamoja na Amrita, wale ambao wanaendeshwa na jini Rani.
ये ना
Okay, Sanchit wakamweka Sanchit pia. Oho.
We are very much.
Oe, tulia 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 tulia. Acha tuone kwamba nini ambacho kinaendelea. Basi picha za kutosha. Lakini Rocky kumbuka tayari alishapendwa na jini mahaba. Rani alisikia kicheko cha mtu fulani. Baada ya kufika hapa, alibatika kumuona Rani akiwa anabembea katika bembea fulani. Unaona sasa mambo hayo? Alitazama kwa makini, lakini baada ya kutazama kwa makini zaidi hakuona mtu yoyote pale katika ile bembea. Nini hiki? Basi moja kwa moja mzee baba ilibidi aweze toka nje ili aweze fuatilia kwamba alichokiona ni sahihi ama si sahihi. Rocky. Sasa ubani kwamba katika jumba la mzee mzima Pratiki nje tu kuna miti mirefu kinyama, na hii miti ndo anapenda kuitumia Rani. Aha, kicheko kilisikika.
Challenge की प्रैक्टिस कर रहा।
Naona kama kuna mtu ambaye anajaribu, anajifunza kucheka. Ha? Kicheko kile kiliendelea sikika. Ai, ana akili sana huyu. Sasa huyu nitamfanya aingie katika mitego yangu.
Mama la mama anasema kwamba atamtega bwana huyu aingie katika mitego yake. Anageuka, hakuna mtu yoyote yule.
अरे क्या लुका छुपी चल रही।
Se, kwa nini huyu analeta mchezo wa tialima bado? Anajificha liweje?
सटिया गए।
Au macho yangu yana matatizo? Sio ni vizuri. Jamaa kesi labda macho yake ni mabovu. Lakini nahisi kama vile kulikuwa kuna mtu hapa. Mara ghafla akageuka. Nahisi kama vile unywele unacheza. Mzee mzima ambao ulimuita Rocky. Basi moja kwa moja alianza kufuatilia. Huko sawa?
अरे हम दूसरों को ठीक करते हैं।
Mimi ndo kuwasumbua wengine. Nani ambaye anajaribu kunisumbua mimi? Hakuna mtu yote ambaye anaweza kunisumbua. Sasa moja kwa moja Rocky alikuja mpaka huku. Haya, sasa moja kwa moja Rocky anakuja huku baada ya kusikia kile kicheko kwa mwanamke fulani ambaye alikuwa hapa. Anajaribu kurejesha mmea ambao ulikuwa katika hii bucket. Huyu ni Pavitra. Tayari amefika ndani ya India na yuko hapa chill chill. Sasa mzee mzima Rocky akiwa amefika mpaka pale.
अब तुम्हें कुछ नहीं होगा।
Hakuna jambo lolote ambalo litakukuta sasa.
वाह,
Wow.
पहले ठोकम पट्टी
Kwanza umeumiza mmea huu alafu unajifanya kuutibu.
It's fine.
Kama ni sawa.
वो तो दिख ही रहा है।
Ni kweli. Kwa mara ya kwanza sasa wamekutana watu wawili. Akaambia lakini hii utatengeneza vipi hiyo?
चिपकाएंगी। गमला इस पौधे का घर था और आपने इसके घर पर ही।
Anasema wewe ndio umeteketeza kila kitu, umeharibu kila kitu.
Madam
Msubiri subiri kwanza. Vipi kuhusiana na ndoa?
तक की
Unafahamu mambo mengi nataka tuweze kuyapanga hapa.
मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं।
Kama mimi mbona sina dhamira yoyote ile.
I don't.
Sasa kwani umegonga kitu hiki na gari?
मेरी
Mimi nilikuwa naendesha tu alafu sikuona. Tatizo lako ni mshamba sana.
Bullet.
Bado hajafahamu binti na wapi. Basi Rocky ni mtu ambaye anazungumza sana.
फिर क्या कहेंगे आप?
Anaambia ni hivi tu.
Break
Leo bora umegonga mmea huu, kesho unaweza ukanigonga mimi kabisa.
आपको नहीं छोटी सी मैटर को कुछ ज्यादा ही
Utafanya nini? Mbona kama umeweza kuleta mambo ambayo hayana hata msingi katika jambo hili?
Market में जाके एक नया पॉट ले आओ। वैसे मैं
Nisha kwambia kama nikiwa na muda safi nitaenda kutafuta poti lingine nitakuja kuhamisha mmea huu.
ये
Akaambia usinionyeshe kiburi chako.
ऊपर से
Umefanya makosa. Alafu unajifanya kama mjanja.
तेवर वाला तेवर ना अपने
Nikamwambia vile vile usinionyeshe kiburi chako, sawa? Haya. Akageuka akamtazama Pavitra. Ehe. Kapozi matata. Akaanza mkonyeza. Jamaa anadharau kweli. Oromita Rocky.
ठीक है, okay.
Sawa, kama utakavyo.
शाम को जब मेहमान आएंगे
Unajua mgeni anapokuja jioni alafu akavunja chungu cha ua, basi maswali mengi lazima yaulizwe.
लुटेंगे।
Nani aliyevunja?
जवाब दीजिएगा आप।
Jibu lako litakuwa ni lipi? Okay.
तो कोई नहीं पूछेगा।
Hakuna mtu yote ambaye atakuuliza, sawa?
Driving school नहीं है क्या?
Hivi hakuna sehemu yoyote ambayo unafunza kuendesha magari?
Driving test
Tatizo lako unazungumza ujinga tu.
शादी के नमूने मिल जाते हैं।
Anasema unajua muda mwingine inatakiwa mtu aweze kufanyiwa majaribio.
Driving licence से देकर ही लिया है।
Majaribio ya nini? Inaonekana wewe ulitoa pesa ili uweze kupatiwa driving lessons.
ला ला ला।
Anasema mimi nimekuja na ndege.
London
Umetoka wapi? London. Anasema ndio mimi nimetoka London. Ai. Sasa jamaa baada ya kusikia kwamba binti yake ametoka London, mawazo yake yanampeleka mbali kweli kweli. Rocky.
London का नाम सुनते ही ऐसे
Mbona amekaa kimya baada ya kusikia jina London? Nini kilichomkuta? Sasa anamchukulia vipi huyu Pavitra baada ya kusikia kwamba anatoka London? Naona mambo hayo. Chukulia kwamba ni slay wa maana. Hey, hey. Mtu ambaye anaenda na fashion kama kawaida. Huyu hapa sasa. Naona sasa akili ya Rocky. Rocky ni kichaa. Rocky. Anamshangaa kweli huyu jamaa vipi? Binti ndo kwanza ametoka London na amekuja pale Chile. Oya.
आप लंदन से है,
Wewe umesema kwamba umetoka London? Kaambia ndio. Kwa hiyo unafanya nini hapa?
यहाँ क्या कर रही है? चलिए अंदर चलिए।
Tafadhali karibu ndani. Jamaa Achanganyikiwa baada ya kusikia binti anatoka. Hey, subiri subiri subiri.
हुए आप सामान उठाएं।
Unafikiri nitakuruhusu ubebe mizigo? Wewe umetoka London.
मैं उठा।
Subiri nikusaidie. Toa begi la kwanza, la pili pia akabeba. Okay, twende. Amekuja na zawadi kede kede.
वैसे आपका नाम तो कुछ ऐसे इंग्लिश सा।
Inawezekana jina lako ni la kizungu. Pavitra. Pavitra?
Pavitra.
Pavitra. Kaongezewa boksi.
है आपके नाम।
Jina lako ni la ajabu kidogo. Ndo lilivyo.
Friends आपको London.
Marafiki zako kulana ni huwa wanakuita, ngoja ni yote.
Let me guess. यार।
PVR. Hapana.
Who?
Pu.
Heavy.
Pavi, si ndio eh?
नहीं।
Ah, hapana. Hapana. Okay. Ehe, atende. Basi moja kwa moja wanaingia ndani ya nyumba. Amekuja katika harusi ya rafiki yake wa karibu kabisa, wanamuita Nikita. Nikita aliwahi soma naye huko London. Umeona? Hasa wakati anakuja, binti alikuwa ukutani pale, anashuhudia kwamba ni nini ambacho kinaendelea.
कौन है रॉकी के साथ?
Anauliza huyu ni nani alikuja na Rocky? Kwa mara ya kwanza anamwona binti wa kuwahi kubahatika kumwona pisha chini, amfahamu kabisa. Hamfahamu huyu mwanamke ni nani. Lakini naye vile vile amekuja katika familia hii ya mzee mzima ambao wanamuita Pratik. Baada tu ya kugusa ule mlango, maumivu moja kwa moja aliweza kuyasikia Rani. Rani alipata maumivu fulani katika mwili wake baada ya mwanamke huyu kugusa ule mlango na kuingia mule ndani. Huyu mwanamke ni nani? Hili ni swali ambalo bado analo Rani katika kichwa chake. Hii wanaita Jini Mahaba pisha chini kutoka MVC The Magic Voice Crew. Tarehe sambamba katika episode ya marafata ili tuweze kuona kwamba ni nini ambacho kinaenda jili. Tarehe sambamba katika episode ya 7 The Untouchable.